Yetu yote ya kijamii at TV47, YouTube, Facebook na pia X. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Uchaguzi wa Marekani umeingia katika dakika za lala salama baada ya Donald Trump kupata kura zenye ujumla wa 267 za jumla ya uchaguzi, huku Kamala Harris akiwa na kura zipatazo 214. Mshindi atahitaji kura 270 na Trump anaongoza na atahitaji kura tatu pekee ili kutangazwa mshindi kamili. Donald Trump aliyehudumu kama rais wa 45 wa Marekani anawania kwa tikiti ya Republican, huku Kamala Harris, naibu rais wa Marekani, akiwa anawania kwa tikiti ya Democrat. Macho yote yako Marekani sasa, huku Donald Trump akitarajiwa kutangazwa kama rais wa 47 wa Marekani.
We got to win the competition for the 21st century.
Na moja kwa moja kutoka Marekani, mtazamaji, ambapo uchaguzi unaendelea mwaka huu 2024. Sasa Donald Trump anayewania kiti cha urais, mtazamaji, huko Marekani anaelekea kushinda uchaguzi huo. Bado ingawa kura zinaendelea kuhesabiwa, Trump amejitangaza mshindi tayari, lakini mtazamaji, mgombea mwenza hata hivyo Kamala Harris hajakubali kushindwa. Ni taarifa ambayo tutaendelea kuifuatilia na tutakuwa tukikuletea kwa njia ya kina kabisa kadri muda unavyosonga. Aidha mtazamaji, tukisalia huko huko, Hulda Momanyi Hiltsley.